Hiyo historia na mimi pia nimeipata, sikuwepo, lakini najua siku zote binadamu anajifunza kutokana na makosa, ndivyo sivyo? Sasa tunajua kabisa kwamba kuna makosa yalifanyika yakapelekea mpaka ule ushindi ambao Simba ilipata ugenini ikaja hapa ikashindwa kulinda ushindi ule. Lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja, ni kwamba mechi inakwisha mpaka filimbi ya mwisho. Na niliyasema neno haya tulivyokuwa Malawi kwamba ile mechi ya mwanzo ya Malawi ilikuwa kama ndio kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tujua kucheza huku. Kwa hiyo unaweza kaa kipindi cha kwanza unaongoza, alafu filimbi ya mwisho matokeo ni yale yatatokea baada ya filimbi ya mwisho. Tunalijua hilo, tunalitambua hilo na tunafahamu. Wachezaji wanafahamu hivyo na wako tayari kabisa kupambana kuhakikisha kwamba jambo kama hilo kwa uwezo wa Mungu inshallah haliwezi kutokea. Tuombe Mungu. Tuko pamoja kwenye hili.
Swali lingine? Ah, nyinyi mnatumia simu. Change. Swali lingine?
Mwachie tu aulize wewe.
Umekinoa kikosi chako na kesho mnakwenda kutupa karata nyingine tena. Kuna wachezaji wote labda mnategemea kuwakosa kwenye mchezo wa kesho?
Kwa ujumla wake wachezaji wale ambao walishiriki mechi ile ya kwanza Malawi, tulikuja na Kanuta, alikuwa na tatizo la jino. Kwa hiyo hata Mbeya tukaenda naye kwa sababu alikuwa na yellow card, sasa asingeweza kucheza, lakini amerudi kikosini. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba wachezaji wote wako vizuri na wako tayari. Atakayepewa gwanda la Simba kesho, naamini kabisa atawakilisha vizuri Simba Sports.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Nyuma kule.
Mwalimu, mimi naitwa Dizo Kriki kutoka Sport Extra.
Naam bwana. Ndio kaka.
Simba imekuwa ina rekodi ya kuweza kufungwa hasa kwa mabao ya kutengwa na timu pinzani. Hili katika uwanja wa mazoezi ulilifanyia kazi kwa namna gani kuwakabili wapinzani wako kesho, mwalimu?
Nimekwisha zungumza awali kauli yangu ya awali kwamba matayarisho juu ya mchezo wetu wa kesho yamekamilika. Kwa hiyo nikisema matayarisho pamoja na hilo swali lako mheshimiwa.
Swali lingine kwa kocha, maswali mawili ya mwisho. Maswali mawili ya mwisho kama hapo hapo.
Mashabiki wameonekana kuwa na imani kubwa sana na wewe baada ya ujio wako kwa kushinda mechi zote mbili ya kimataifa na ya nyumbani. Labda kuelekea mechi ya kesho, unawaahidi nini mashabiki?
Niseme kitu kimoja tu ni kwamba mafanikio yote mazuri au matokeo yote mazuri sio ya mtu mmoja. Mimi labda nitakuwa ni sehemu tu. Lakini muunganiko niliokuta, umoja uliopo, ari iliyopo kwa wachezaji na ahadi ambayo waliniahidi siku ya kwanza kabisa nilipozungumza nao kama mwalimu wao, waliniambia kabisa kwamba wanajua wajibu wao, kwa sababu niliwaambia kuna haki na wajibu. Sasa wao ni wajibu wao kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo wanajua wajibu wao. Kwa hiyo na wako tayari kutimiza wajibu wao. Tuwaombee ili watimize wajibu wao vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Allah heri itapatikana.
Moja la mwisho.
Coach, pengine ndoto kubwa za Simba ni kufika mbali zaidi katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Wameshafika robo finali mara nyingi sana.
Sawa sawa.
Pengine kwa msimu huu unaona wewe unaweza kuwa mmoja wa makocha ambao wataifikisha Simba pengine nusu finali au hata finali?
Bahati mbaya sina taaluma ya utabiri. Hiyo ndio bahati mbaya kubwa niliyokuwa nayo. Nachoweza kuzungumza kiufundi, tumejiandaa vizuri kiufundi kwenda kushindana. Sasa kusoma nyota kaka, utaratibu huo sina na sina taaluma hiyo. Hiyo ni taaluma hiyo. Bahati mbaya sio mjukuu wa Sheikh Yahya wala si mtoto wa Sheikh Yahya. Kwa hiyo kukwambia hicho nitakuwa nasema uongo. Lakini kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba maandalizi ya kufanya jambo hilo yapo, na siku zote kila klabu inakuwa na malengo yake, ndivyo sivyo? Kwamba wana malengo ama wanataka kufikia wapi. Kwa hiyo sasa sisi sote kwa pamoja tutahakikisha kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kina Mungu, au sio? Unless otherwise uamini kwamba Mungu yupo. Lakini kwambie tu kiufundi tutajaribu kwenda na yale malengo ambayo klabu inayo, kwa sababu timu yoyote ile itakuwa na malengo yake.
Kwamba tunaingia kwenye mashindano haya, target yetu ni hii. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na technical bench yangu na wachezaji wangu tunajua kabisa kwamba klabu imetupa target yake ni hii. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunafika pale. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kwa mawazo yetu, kwa utayari wetu, tuko tayari kushindania hata kufika pale kwenye malengo ya klabu.
Asante kocha. Naomba tumpishe captain sasa.
Asante sana, mbarikiwe sana. Mimi nasogea huko tu, au naondoka zangu?
Kaa hapa.
Aha.
Captain, karibu kuelekea mchezo wa kesho. Kwa upande wa wachezaji mnaingia namna gani?
Asante. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri siku yetu leo imefika salama. Maandalizi yapo vizuri kuelekea katika game ya kesho. Walimu wetu wametupatia kila kitu kuelekea katika game ya kesho. Nafikiri kesho itakuwa ni game nzuri na tunafahamu kwamba ni game muhimu kwa upande wetu kuhakikisha kwamba tunaenda katika raundi inayofuata.
Maswali kwa captain. Maswali kwa captain pale nyuma.
Captain, tunapenda kufahamu atmosphere ikoje kwenye huko mazoezini kwa wachezaji, na kama captain umeongea nini na wenzako kwa ajili ya mchezo wa kesho na kuhakikisha mnalinda heshima ya uwanja wa nyumbani?
Yeah. Kwanza kabisa nafikiri katika raundi ya katika game yetu ya kwanza Malawi tulihamasishana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika game ile ya kwanza. Lakini tukasema kwamba game bado haijaisha sababu tuna mchezo wetu nyumbani pia. Na ukizingatia kwamba tushakutana na matokeo kama haya, tulipata matokeo mazuri genini, hatimaye tukaja tukapoteza nyumbani. Kwa hiyo tumehamasishana na tumeelekezana kwamba ni game muhimu na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Swali lingine?
Kapteni, ongea kwanza, lakini pengine mmefanya jitihada nyingi sana kuendelea kufanya vizuri katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Kwa mwaka huu unaitamani fainali au nusu fainali?
Niseme tu kwamba kama alivyosema mwalimu kwamba klabu ina target yake na ina malengo yake. Nafikiri tunapigania malengo ya klabu. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba game ya kesho tunapata matokeo ili bado tuwepo katika malengo yetu, kwa sababu tukipata matokeo kesho na maana tutaingia katika raundi inayofuata. Nafikiri taratibu tutakuwa tunaelekea katika malengo yetu.
Nyinyi ndo mnaamua kwa maana wachezaji, aidha mpeleke ushindi kwa mashabiki na pamoja na timu na kwa Watanzania kwa ujumla, ama mpeleke kilio kwa mashabiki wenu na Watanzania kwa ujumla pamoja na uongozi. Pressure ilikuwa kubwa sana mlivyotolewa na Jwaneng Galaxy hapa nyumbani. Pressure ilikuwa kubwa pia kwenu baada ya kutoka sare ya 2-2 dhidi ya KMC, mkapata matumaini makubwa na hamasa kubwa kwa mashabiki wenu mechi dhidi ya Nyasa ya kwanza pale Bingu Stadium, katoka hapo mechi ya ligi, napo imani imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki. Mnakwenda kutupa karata tano kesho dhidi ya Nyasa Big Bullet. Nini ambacho kama mashabiki mmepanga kuhakikisha kabisa furaha na imani kubwa mashabiki wa Simba waliokuwa nayo juu yenu waendelee kuwa nayo?
Kwanza niseme tu mashabiki wa Simba siku zote wamekuwa ni watu ambao wana support timu yao. Ukizingatia kwamba kuna mechi ya KMC hatukufanya vizuri, lakini kama ulivyoona kwamba kuna watu wamesafiri mpaka Malawi kwa ajili ya kuja kusupport timu yao. Kwa kwanza niseme tu narudisha shukrani zangu kutoka kwa wachezaji, kiukweli wameshukuru sana, ukizingatia kwamba hawajaiacha timu yao iende peke yake. Kwa hiyo niseme tu kwenye game ya kesho tutaenda kupambana kwa ajili yao, kwa ajili ya mashabiki wetu, lakini pia kwa ajili ya viongozi wetu, lakini pia kwa ajili yetu sisi pia, sababu mpira ndo maisha yetu, na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuhakikishe kwamba timu yetu, klabu yetu inafikia zile target zake ambazo imejiwekea.
Maswali mawili ya mwisho. Kama yapo maswali mawili ya mwisho.
La mwisho, Zimbwe, pengine katika wachezaji wa Simba waliosalia kwa muda mrefu au waliobaki kwenye Simba kwa muda mrefu kidogo, wewe ni miongoni mwao.
Unawaambia nini au unapokuwa mazoezini na wenzako, ni nini ambacho unawahamasisha kuhusiana na kuisaidia Simba kuendelea kufanya vizuri katika michuano inayoshiriki ikiwemo hii ya Ligi ya Mabingwa?
Kwanza kikubwa ambacho tunakuwa tunazungumza ni kuhakikisha, kwa sababu Simba inapokuwa inasajili wachezaji wanakuwa kila mtu anatoka katika klabu yake na kunakuwa na tabia tofauti tofauti, lakini kikubwa kwamba Simba nayo ina tabia yake, ina aina yake ya mfumo wake. Kwa kwanza kabisa tunatengeneza kitu kimoja ambacho ni tamaduni ya Simba, hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaelezana malengo ya klabu kwa msimu husika, na kama mnavyofahamu Simba ni klabu kubwa, siku zote malengo yake pia yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo tunakuwa tunahamasishana vitu tofauti tofauti, lakini likiwemo kwamba Simba ni klabu ya mataji, lakini Simba ni klabu ya mafanikio.
Moja la mwisho nyuma kule.
Zimbwe, ni hali gani ambayo huwa inawakuta yani hasa pale baada ya timu kupata bao labda la kuongoza, alafu mwisho wa siku mkija mkifungwa na ninyi, huwa spirit huwa inaonekana kama imepungua kwa wachezaji wa Simba ile ya kupambana kutafuta matokeo, na kwa hili ambalo huwa linawakuta kuelekea mchezo wa kesho, ikitokea mkaanza kufungwa mapema, je, spirit itapotea moja kwa moja?
Hali hiyo kikawaida huwa inatokea. Nafikiri mpira ni mchezo wa makosa. Kwa dakika za mwanzo lazima itokee hiyo hali kwamba yaani kama vile ni kitu ambacho kitakuwa ni cha kushtukiza, lakini siku zote sisi ni wapambanaji. Ile hali tunakuwa tunaachana nayo na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Asante. Na hapa ndo tumefika mwisho wa mkutano wetu. Tuwatakie kila la heri katika mchezo wenu wa kesho.
Asante.
Asanteni kwa kuja. ID za